Tangaza matokeo ya kidato cha sita na matokeo ya ualimu, kaimu mkurugenzi wa Baraza la Mitihani NACTE Dr. Charles Msonda amesema kiwango cha ufaulu kwa kidato cha sita kimeongezeka ukilinganisha na matokeo ya mwaka jana, ambapo amesema matokeo ya jumla yameonyesha kiwango cha ufaulu kwa mwaka huu ni asilimia 95.98 ukilinganisha na asilimia 87.85 kwa mwaka jana.
Kimsingi tunaweza tukasema kwamba watahiniwa wa mitihani ya kidato cha sita wamekuwa wakifanya vizuri miaka yote, na ndio maana unaona ufaulu hata wa mwaka jana ulikuwa asilimia 93, mwaka huu ni asilimia 98 kwa upande wa shule. Kwa hiyo ni watahiniwa ambao kwa kweli wamekuwa wakijitahidi vizuri na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo naweza nikaelezea hivyo. Na ukija kwa upande wa matokeo yaliyozuiwa, matokeo yaliyozuiwa yako katika makundi mbalimbali. Wapo watahiniwa ambao wamezuiwa matokeo yao. Kwa mfano watahiniwa 150 hawakulipa ada za mitihani. Watahiniwa hawa huwa wanapolipa ada za mitihani yanatolewa matokeo yanafunguliwa hapo hapo.
Aidha, kuhusu matokeo ya ualimu, Bwana Msonda amesema asilimia 85 ya wanafunzi 4161 waliofanya stashahada ya ualimu mwaka 2014 wamefaulu, ambapo katika ngazi ya diploma ya ualimu watahiniwa wanne wameshindwa baadhi ya masomo na wanapaswa kurudia, na kusisitiza Baraza la Mitihani la Taifa limezuia matokeo ya walimu 95 waliofanya mitihani mwaka huu kutokana na kutolipa ada ya mitihani.
Kati ya watahiniwa hao 51 ni watahiniwa wa ualimu ngazi ya cheti na 44 ni watahiniwa wa ualimu ngazi ya stashahada. Matokeo ya watahiniwa hao yatatolewa mara baada ya watahiniwa kulipa ada wanayodaiwa. Baraza la Mitihani pia limefuta matokeo ya mtahiniwa mmoja wa ngazi ya cheti aliyebainika kufanya udanganyifu wakati wa mitihani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.